Madam Safina akazitazama zile pesa kwa sekunde kadhaa, kisha akaenda katika kabati la vinywaji akamimina pombe kwenye glasi na kuwasha sigara. Kisha akarudi kwenye kochi akawa anakunywa pombe na kuvuta sigara huku akizitazama zile pesa. Alafu akayakumbuka maneno aliyoyasema rafiki yake Nancy. Shika hizi pesa shoga yangu, ni za kwako na Farhani ni wangu kuanzia sasa. Madam Safina alipokumbuka maneno hayo, akachukua kitita kimoja cha pesa akakitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akakitupia kwenye lile begi na kugeukia pembeni huku akifikiria. Nancy yuko very serious kwenye kutaka kumchukua Farhani, na hilo jambo mimi siwezi kulikubali kwa sababu Farhani sasa hivi ndiye namba moja humu ndani, ananiingizia pesa nyingi mno, na mwanzoni nilishafanya kosa kwa kumgawa Chris kwa Switi Pili, na matokeo yake tunayaona kwamba Chris anafanya kazi lakini bila ya huru, kutokana tu na pesa za Switi Pili. Pesa tulizichukua na Chris bado anaingia mzigoni kama kawaida, lakini ni kwa kificho mno, jambo ambalo linaniangusha sana kibiashara. Sasa siwezi nikarudia tena hilo kosa kwa Farhani, eti nimgawe hali ya kuwa yeye sasa hivi ndo ananiingizia pesa kuliko kijana wangu yeyote humu ndani. Vijana wangu wote hamna aliyewahi kuniingizia pesa nyingi kwa wiki kama ambavyo Farhani anaingizia kiasi kingi sana sasa hivi. Baada ya Madam Safina kufikiria hivyo, ndipo akageuka tena kuzitazama zile pesa na kisha haraka akafunga briefcase huku akisema, siwezi kumgawa Farhani na Nancy shoga yangu atanisamehe sana, yani siwezi. Na sasa hivi nadhani natakiwa kufanya kitu kwa Farhani ili asiweze kudanganyika kwenda kutaka kumtaka Nancy. Kwa nini aende kwa Nancy? Hapa ni lazima nifanye jambo. Mara Chris akafika pale sebuleni na moja kwa moja akaenda kufungua friji akamimina pombe kwenye glasi. Madam Safina akamuuliza Chris, we Chris, vipi Farhani yuko macho au amelala? Chris akamjibu, Farhani yuko macho chumbani, tunapiga story. Alafu madam, kabla sijasahau, naomba nikuambie kwamba mi leo sitoingia mzigoni kwa sababu jioni hii natakiwa kwenda kwa Switi Pili. Ameniomba date ni leo, kwa hiyo inabidi nitoke naye out. Madam Safina akasema, sawa Chris, nimekuelewa, lakini basi naomba umuulize Farhani kama angalau ataweza basi leo aingie mzigoni japo na mteja mmoja jamani. Chris akamjibu, sawa madam, nitamwambia. Alafu akaanza kufikiria, nafasi kama hizi ndizo ambazo Farhani anazichukulia jiko. Sasa leo ni bora tukose wote. Chris akachukua glasi nyingine na kuchanganya pombe kali za aina tatu tofauti. Alafu akachukua glasi zote mbili na kuelekea nazo chumbani. Wakati huo huku Madam Safina akabaki akiwa anawaza, ona sasa mambo kama haya, leo Chris haingii mzigoni kwa sababu ya Switi Pili, na Farhani hali yake yenyewe ndo kama ile. Yaani mpaka dakika hii nishaona leo hapa biashara haitokuwa nzuri kabisa. Muda huo kule chumbani, Chris akawa anampatia Farhani ile glasi yenye pombe kali za aina tatu tofauti, alafu yeye akawa anakunywa glasi yenye pombe kali ya aina moja.
Wakawa wanapiga stori huku akinywa pombe taratibu mpaka kufikia hali ya Farhani kulewa kupita kiasi, hali iliyopelekea kumfanya sitambue na kulala fofofo. Chris alipomuona Farhani katika hali hiyo, ndipo alipoanza kucheka huku akisema, bas, hapa shughuli imeisha. Kama kazi leo tumekosa wote, mimi na yeye. Mimi naenda kula maisha na shuga mami langu Suti Pili kule, na wewe utakula maisha usingizini. Baada ya hapo Chris akachukua simu ya Farhani akaizima na kuiacha kitandani. Kisha akachukua funguo zake za gari akaenda kumwaga Madam Safina sebleni, akaondoka kwenda nyumbani kwake Kigamboni, ambako alipumzika mpaka giza lilipoingia, ndipo alipoanza kujiandaa. Kisha Switi Pili akampitia na kuelekea Hyatt Regency Hoteli ambako walikuwa wanakula na kunywa huku akipiga stori na kufurahi pamoja, bila ya kugundua kuwa usawa ambao wamekaa wao kwa sehemu ya nje ndipo alipokaa Nancy, ambaye yuko peke yake akiwa anakunywa juisi huku anawatazama Switi Pili na Chris, hali iliyomfanya kuanza kufikiria kwa kuvuta picha hali ambayo atakuwa nayo pindi atapokuwa kwenye mahusiano na Farhani. Mara ghafla Nancy akashtuka baada ya simu yake kuanza kuita, na alipoangalia akakuta kuwa ni mume wake Mr. Mahaha ndiye anayempigia. Nancy alifyonya na kisha akapokea simu ile akaanza kusema, "Hello hubby." Mr. Mahaha akamjibu, "Hello baby, za saizi?" Nancy akasema, "Salama mme wangu, za saizi?" Mr. Mahaha akamjibu, "Za saizi ni nzuri tu mke wangu, niliona nikupigie kwa sababu nilikuwa nimemisi sauti yako. Si unajua bwana mke wangu kwa jinsi ninavyokumisi, basi nikisikia sauti yako namna hii, naridhika kabisa. By the way, nilitaka kujulisha kwamba nimeshafanya taratibu zote za kuhamisha kampuni kutoka huko Amerika ili kuja kuianzisha huko Tanzania." Nancy aliposikia hivyo alibana meno na kukunja sura kwa hasira, alafu akaguna na kusema, "Oh wow, hongera hubby. I can't wait kuona tunaishi tena pamoja. Nilimiss maisha yetu ya ndoa tukiwa pamoja kama enzi za miaka ile. Oh my God." Mr. Mahaha alicheka na kusema, "Usijali mke wangu, siku sio nyingi nitakuwa hapo, sawa?" Alafu wakaagana na kila mmoja akakata simu. Hapo ndipo Nancy alipofyonya na kusema katika hali ya kuchukia, "Mahaha si abaki huko huko Marekani. Nilishazoea kukaa mwenyewe na kula bata na kufurahia maisha na vijana wazuri. Nadhani sasa natakiwa kumwandalia Farhani maisha mazuri ya kuwa naye kabla ya huyu baba hajarudi hapa nchini." Kisha Nancy akanywa juisi yote iliyobaki kwenye glasi, alafu akabeba pochi yake na kuondoka. Sugar Mama.